Karibu tena kwenye zile exclusive interview ambazo zinaruka live kupitia GTV kwa ajili ya kupana zile stori kali za burudani ndani na nje ya Tanzania. Hii inaitwa GTV Media, tunapatikana YouTube, lakini pia mimi naitwa Mix Me the Super Duper presenting town, siku hizo naitwa Dracula Salpet 9395. Na this time around nipo na the Prince of R&B. Mimi napenda kumuita hivyo, lakini watu wengi pia wamekuwa wakimheshimisha kupitia title hiyo ya mfalme mpya wa R&B Tanzania, Ibra Nation. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunataka tuzungumze naye. Kama unafahamu kwamba Ibra Nation ameachia ngoma yake mpya inaitwa Amen. So cha msingi ni kustick na sisi around mpaka pale ambapo tutasema we out. Sasa hivi tupo na Ibra Nation.
Ngangarigado namomba Mola nijalie. Yo, unaitwa Ibra Nation, unaangalia GTV au sio? Usisahau kusubscribe.
Ibra, sasa hivi kumekuwa na wasanii wengi wamekuwa wakitumia nguvu nyingi sana kwenye YouTube. Yaani ni platform nzuri sana ya muziki sasa hivi, inaingizia kipato na inayothibitisha kwamba kiwango chako cha muziki kimefikia wapi. Lakini wamesahau kuna hizi platform nyingine, kuna Boomplay, kuna Audiomack, kuna Spotify, kuna iTunes. Hizi kama wasanii wamezipotezea. Kwa upande wa Ibra, Amen tunaipata, Amen na ngoma nyingine za zamani ambazo zimeshatoka tunaweza kuzipata kwenye Boomplay, na mwenendo kwenye mitandao kama hiyo, na mwenendo wa kazi zako huko kwenye hizo platform nyingine ukoje?
Mimi naweka kazi zangu kwenye platform ambazo zinanilipa au zitanilipa for future, au sio? Kwa hiyo kwenye platform zote ambazo mimi tayari na mikataba nayo ndo ambapo nimeweka kazi zangu. Kwa hiyo kazi zangu zipo Audiomack, zipo Boomplay, zipo YouTube. Natamani kuweka kwenye hizo platform zingine, kwa hiyo niko naendelea kufuatilia. Kwa hiyo soon nadhani kuanzia project ijayo, nyimbo zangu zote zitakuwa zinapatikana kwenye platform zote kubwa duniani.
Nakumbuka serikali iliwahi kuzuia hizi sales, hizi platform ndogo ndogo za watu binafsi ambazo zinahusika sana kwenye kuuza kazi za wasanii. Na wasanii wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba hawapati kile wanachostahili. Kwa upande wa Ibra Nation, ngoma zako zinapatikana kwenye hizo platform nyingine ambazo sio rasmi kwenye usambazaji wa kazi zenu, na wewe kama Ibra unazungumziaje hizo platform? Neno lako moja.
Ni ngumu sana kulikwepa hilo kwa sababu muda mwingine watu wanafanya for love, lakini wengine wanafanya kwa tamaa, kufanya biashara. Sasa huwezi kugundua yupi ni yupi, alafu na ni vitu ambavyo vilianza zamani. Unajua kabla hata haya mambo hajashtukia kwamba tunaweza kuwa tunaweka muziki kwenye platform fulani tunalipwa. Kuna watu ambao walikuwa wanatusaidia kufikisha kazi kwa watu fulani. Kwa mfano DJ Mwanga. Tushamtumia sana kabla hajajua kwamba mtu anaweza kufungua akaunti yako ya platform fulani kwa kazi zako. Kwa hiyo sio kitu kizuri kibiashara. Nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda naona vinazidi kupungua, itafikia kipindi vitakwisha kabisa.
Sasa hivi imekuwa imezoeleka kwamba ili msanii ufanye vizuri lazima uwe chini ya management yenye inayosimamiwa na watu fulani au record label fulani kubwa. Lakini kwa upande wa Ibra Nation hatujawahi kukusikia ukiwa kwenye record label yako. Sasa ni njia ambayo umeamua uishi nayo hivyo, au kuna mipango ya mbele ambayo una plan na siku moja kuwa chini ya management fulani au record label fulani?
Mimi mipango yangu mikubwa ni kuja kuwa na record label yangu au kuja kuwa na sehemu ambayo nawasaidia wasanii wachanga. Inaweza ikawa sio record label, inaweza ikawa chuo cha muziki, whatever, ni shule yote ambayo itahusiana na muziki kusaidia wasanii wachanga. Kwa hiyo niko naendelea kujipanga, kujifua. Mimi naamini kazi zikiongea zitatokea endorsement, naweza nikafanikisha lengo langu.
Na vipi kuhusiana na kusimamiwa maybe, kwa sababu tunaamini kwamba ili ufungue record label yako lazima, sio lazima, lakini sometimes lazima upitie chini ya watu fulani ili nawe uje utengeneze jukumu lako. Imetokea labda kuna msanii mwenzio anahitaji kukumanage, kukusimamia, kwa upande wako ikoje?
Ndio maana nimekwambia hapo nafanya kazi, naamini kuna kipindi nitapata hizo endorsement kwa ajili ya kutimiza lengo langu. Na umezungumzia kuhusu kutafuta msanii mwenzangu manage mzee, mimi siamini katika hilo. Siamini kama msanii anaweza kummanage msanii mwenzake afu akafika kwenye peak ambao anawish afike. Oh, that's why mimi napambana mwenyewe kwa sababu management nyingi za kibongo mabosi ni wasanii. Kwa siko in love sana na hivyo. Naamini kama ukipata manager ambaye yuko nje kabisa ya muziki anaweza kufikisha pale ambapo unawish ufike.
Tuje kwenye kikundi chako cha zamani THT. Wanasema kwamba toka Ruge amefariki THT kama imekufa, na tunafahamu kwamba Ibra Nation ni moja kati ya mazao ya THT. Vipi hatuwaoni siku hizi THT kwenye matamasha, mkienda kwa pamoja hatuoni project za THT? Ibra hatukusikii kabisa kwenye THT. What's going on?
Hiyo iko personal kidogo. Unapozungumzia THT unazungumzia taasisi bro.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni part tu ya ile taasisi. Wapo watu ambao wanaweza kuzungumzia ili kwa undani au wanaweza kawa wasemaji kuhusu THT. Mimi siwezi nikaongea yani ndipo hivyo.
Okay. Ibra, kuna watu bado wanaamini kwamba nafasi uliopo hudeserve kuwepo. Yaani kuna watu wanaamini kabisa kwamba kwa mziki mzuri, kwa kipaji ulichonacho, ulipo sio ambapo watu unapostahili kuwepo. Ya hayo maneno sasa ya wananchi, na mimi kazi yangu ni kuyawakilisha, kuyaleta kwako. Unaamini katika hilo?
Mimi siamini katika hilo. Naamini kila nafasi ambayo nimefika na nimepita ni Mwenyezi Mungu amepanga nipite kwenye njia hiyo. Nipo hapa leo nakuja kunifanyia interview kwa sababu Mwenyezi Mungu alipanga mimi niwepo hapa leo, au sio? Inawezekana bila mipango ya Mwenyezi Mungu ungekuwa hata unifahamu leo. Kwa hiyo hili jina nilionao kubwa nilionao unatosha sana mimi kuendelea kufanya struggle na kufikisha muziki wangu kwenye level nyingine. Kesho kesho kutwa you never know utanioje nikiwa wapi.
Wasanii wapo to the maximum space, yani wapo kwenye space ambayo hawadeserve. Alafu kuna watu ambao nafasi ile wanatakiwa, na moja kati ya jina ambalo limetajwa sana la kwako, ila wewe unataka kutuaminisha kwamba wewe upo kwenye sehemu ambayo una deserve. Mimi naamini moyoni kabisa unaamini kwamba hapa sipo, na Watanzania wengi wanaotazama sasa hivi kupitia GTV wanaamini Ibra amekuwa underrated, huko underrated sana. Media kubwa, mainstream media pamoja na social media hawapo kwenye ile nafasi ya kusupport real talent. Kuna wasanii wewe mwenyewe unawajua, siwezi kuwataja, lakini unajua wapo pale, lakini hawadeserve kupata ile promotion wanaopata. Kuna watu kama kina Ibra wapo chini, lakini wapo kati, lakini hawapewi ile nafasi. Sasa hii bado imekuwa inaleta ukakasi, na sisi tukaamua kuja kuzungumza naye kwa ajili kuweza kupata unachokisikia. What do you feeling about that?
Tuongee reality bro. Wewe mwenyewe umeongea sentence ambayo inawezekana hili swali nikakurudishia wewe. Umesema kwamba kuna watu wako kwenye nafasi ambazo hawa deserve, wako kwenye nafasi za juu afu hawa deserve. Kwa reality ni kwamba system ya industry yetu ilivyokaa tu ilishakaa ovyo toka zamani, au sio? Kwa hiyo imefikia kipindi kwenye nchi yetu talent sio kila kitu kwako. Kuna mambo mengi sana ya kufanya hapo katikati. Kwa hiyo mimi huwaga nawaambia watu sio jua ni sawa na usiku wa giza. Sisi ambao tuko ndani ya game ndio tunajua what's going on. Ndio maana watu huwaga wanaongea vitu vingi sana kuhusu mimi, lakini hujawahi kuona nimepanic, hujawahi kuona nimestop, hujawahi kuona nime react vyovyote vibaya, kwa sababu najua ukweli ambao upo kwenye hii game. Najua watu mnaozungumzia wako wapo juu, wapo kwa sababu gani, au sio? Na wengine wako pale kama picha tu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo sio lazima sio tunaviandika kwenye mitandao ya kijamii, lakini sisi tunavijua, au sio? Kwa ambao tuko real, tunastay kuwa real, tunaendelea kufanya muziki wetu, watakaopokea acha wapokee. Hiyo nafasi Mwenyezi Mungu atakuja kuniweka siku akiamua.
Mimi nimefanya uchambuzi sana kwa mitandao yangu ya kijamii. Nishai kuuliza wasanii wengi wachanga kuhusiana na ni msanii gani wanavutiwa naye, yani wanatamani kuwa. Jina lako limekuwa likitajwa sana. Wasanii wadogo sana wamekuwa kutaja Ibra Nation kama msanii ambaye wanatamani siku moja wawe kama wao. Unawaambia nini? Neno la kuwashauri wasanii upcoming artists ambao wanataka kuja kwenye game?
Kwanza hiyo peke yake ndio inanifanyaga kwamba mimi nisikubaliane na sentence yenu kwamba mnayosema wewe ilibidi uwe sehemu fulani lakini bado hujafika. Hapo tu mzee kuinspire watu, yani kumfanya mtu yuko mtaani na fresh talent yake anatamani awe kama mtu fulani. Mzee ni kitu kikubwa sana hiko. Mimi nilikuwa hivyo miaka 5, 10, 20 iliyopita. Nilikuwa natamani kuwa mtu fulani. Nilikuwa natamani kuwa Barnaba, natamani kuwa TID. Lakini leo nimefanya game ngoma kadhaa tu, sina hata album bro. Lakini kundi kubwa sana la vijana wanaoishi kuwa kama mimi, wanatamani kuimba kama mimi. Wengine wanatamani kuwa karibu na mimi, wanaamini wakiwa karibu na mimi kuna kitu watajifunza. Hicho tu ni kitu ambacho kinanipaga nguvu kila siku niendelee kufanya kazi. Yaani hivyo vingine na mimi nitakuwa vya ziada tu. Niko na hii mpaka sasa hivi naishi kwenye ndoto yangu, sababu mimi ni mtu ambaye napenda kusaidia watu na huka hiyo, au sio? Na nikiona kwamba watu wanatamani kujifunza kupitia mimi, naona naishi kwenye ndoto yangu. So kwenye moja ya mafanikio ambayo nilikuwa na wish niyapate, nime achieve kwa style hii.
Ibra, sasa hivi kumekuwa na trend ya wasanii kuachia EP, extended player, lakini pia album. Umezungumzia kwamba una album. Tulikuwa tunapenda kufahamu hapa kupitia GTV, una mpango gani kuhusiana na wewe pia kuachia EP au album?
Mpango upo. Kwa muda mrefu sana nilikuwa najaribu kuziweka platform zangu zikae kwenye nafasi nzuri ambayo hata nikiwa naweka kazi zangu kwa wingi, niwe napata mrejesho wa pesa, unajua. So hatufanyi tu kwa ajili ya mashabiki, lakini pia na sisi inabidi tupate chochote kitu, tunaishi, inabidi tupate mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia, unajua, kwenye hizi platform wajanja janja wengi wanaibaiba, wezi wengi, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuziweka ziwe strong. YouTube account na account zingine.
Ili nikianza kutupia matukio yangu ya kutosha, hiyo napata feedback nzuri ya pesa, au sio? Kwa hiyo mimi nadhani nimekaa fresh. Hii project ya Amen ni kama mwanzo tu wa mwendelezo wa project zangu ambazo nitakuwa natoa mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya hapo tutazidi kutaarifiana kwamba nitatoa EP au nitatoa mixtape, nitatoa nini. Kwa hiyo compressions zitakuwa nyingi sana next year naamini.
Jana kuna taarifa ilitoka kwa katibu wa Wizara ya Habari ambaye ni msemaji wa serikali, Mheshimiwa Abbas alisema kwamba wanategemea mwakani 2021 kurudisha tuzo za muziki Tanzania. Hii imekuwa kama imefufua matumaini ya wasanii wengi. Kwa upande wako Ibra, una mpango gani? Sasa tuzo mwakani zinarudi, vipengele vipo vingi, kuna tunakufahamu, kuna R&B, kuna zuku, vyote unavifanya. Wewe kama Ibra una mpango gani mwakani kwenye tuzo za zinazoanza kutoka mwakani? Pia tumeona taarifa imetoka tuzo za MTV pia zimetoka. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mnafanya vizuri sana global. Kwa hiyo unazungumziaje?
Kwanza tuzungumzie hapa Bongo kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakimiss kwa muda mrefu na ni kitu cha msingi sana. Unajua huwezi ukawa mwanafunzi unasoma miaka yako 4 au miaka yako 7 alafu hamna mtihani wa kupima kwamba hiyo miaka yako yote ulikuwa unafanya nini. Kwa hiyo kitendo cha kurudi tuzo kitaamsha hisia fulani kwa sababu watu tulikuwa tunafanya kazi lakini haupati ile motisha. Unajua sometimes tunahitaji motisha, unahitaji unaita nini? Tunahitaji kushindanishwa, sio kwa ubaya, kwa uzuri. Inafanya mtu huyu anafanya kazi nzuri na mtu huyu anafanya kazi nzuri. Kwa mimi nadhani kitu kizuri sana walichokifanya. Na mimi nadhani siwezi nikakosa kwenye category yoyote kwa sababu nafanya kazi watu wanaona na watu na ndio wanaokuweka pale. Kwa nominated na maana watu wameona unachokifanya. So mimi naamini inshallah kwa sababu mwisho wa mwaka huu nitaachia kazi za kutosha pamoja na mwakani, kwa mpaka kufikia hizo tuzo na mimi nitakuwa na kazi za kutosha.
Ibra, mimi nataka tuzungumzie hapa swala. Kuna kitu kinasemekana kwamba usipokuwa na shobo na wasanii wenzio kuna baadhi ya vitu navikosa. Ibra Nation umekuwa ni mtu ambaye hauonekani sana kuwa rotate na wasanii wenzio. Na hii ndio maana inasema maybe unakosa vitu vingi. Kwa mfano, tumeona Ibra sasa hivi hautajwi sana kwenye matamasha. Matamasha yapo mengi sasa hivi lakini hatukuoni ukiperform, na unajua una mashabiki mikoani kule. Ibra Nation ngoma zako zinapendwa kishenzi. Sasa wewe kutokuwa karibu na wasanii wenzio hii pia inasababisha kukosa deals za kuperform kwenye matamasha mbalimbali, au kwako unazungumziaje?
Mimi sioni kama ina make sense kwa sababu wasanii sio wote ambao wanaandaa matamasha. Wasanii ambao wanaandaa matamasha wa kuhesabia kama sio wawili watatu. Lakini mimi pia woga sio msanii wa kutegemea sana matamasha waandae watu afu ndo waniite. Kama unafuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, mimi ni mtu ambaye naenda sana Machaka kuandaa show mwenyewe. Utanikuta niko Songea, niko Mbeya, au sio? Niko Dodoma, niko wapi. Kwa napenda kuandaa mwenyewe kazi zangu na kujipima kwamba watu wananipokeaje nikienda mimi kama mimi. Japo sijaanza kufanya kwa ukubwa hivyo, nafanya kwenye kumbi za ndani, I mean club. Mungu akijalia inshallah tutaanza kujaribu kufanya hata za nje kidogo.
Okay. Ibra Nation featuring, kwenye upande wako kwenye swala la featuring umekuwa ukifanya vizuri sana ukishirikishwa na watu, lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye hupendi sana kushirikisha watu, sio kivile kama wasanii wengine. Kwako hii imekuwaje?
Sio kama sipendi, napenda sana kushirikisha watu, lakini unajua unavyomshirikisha mtu ili hiyo collab hiyo nzuri, lazima wimbo umuhitaji mtu. Yaani ukiandika wimbo ukistaki sehemu unaona kabisa hivi verse ya pili akikaa Bino hii inakuwa fresh, au Katufi inakuwa fresh, au sio? Mimi ndo huwaga napenda kufanya hivyo, lakini sasa nimejikuta nyimbo nyingi ambazo nimezitoa kwa kipindi hichi ni nyimbo ambazo zinanihitaji niimbe peke yangu. Lakini pia kuna nyimbo ambazo zipo store ambazo nikikaa nikifikia nahisi huyu fulani anaweza kafiti, fulani anaweza kafiti, fulani anaweza kafiti. Kunakuwa na ugumu sana kwa wasanii kushirikiana kwa urahisi. Unajua zile kwa unaweza ukamcall mtu, yani kitu cha kubaliana tu labda mnaweza mkafanya kwa muda fulani, lakini ikawa kipengele kirefu. Kwa hiyo hiyo nayo pia inachangia mimi kutoa collab sana.
Okay, tumalizie na hichi hapa. Ibra, no, umesema trending kwako utegemei, lakini kwa muda wote huo Ibra na Ibra Nation bana hatumjui shemeji. Huku mtaani kumekuwa kuna maneno mengi kwamba maisha yako umekuwa umeyafanya private sana kiasi kwamba sasa mashabiki zako hawapati kitu kingine extra. Mziki mzuri, lakini pia ili msanii wetu azidi kuonekana anazungumziwa, lazima tujue vitu vyake personal. Ibra hatumjui shemeji. Ibra umekaza sana, vitu vyako vimekuwa more private. Kwa nini inakuwa hivi mwanangu?
Mimi siamini kwamba mashabiki lazima wajue vitu vyangu personal.
Sio kweli, yani kama wanaamini hivyo wanakosea sana. Mimi wamenijua kupitia mziki wangu. Kwa hiyo kama wanahitaji vitu extra, mimi nitajaribu kuwa mbunifu kuwatengenezea vitu vingine nje ya projects ninazozitoa. Na maana naweza nikatoa audio, nikatoa video, lakini nikaja na kitu kingine tofauti na hiyo audio au video. Lakini sio kwanza kuzungumzia mambo yangu private, sijui kuweka mpenzi wangu hadharani, sijui kufanya nini. Mimi nimeanza kuwajenga mashabiki zangu kwenye upande mwingine kabisa. Ina maana wanifuatilie mimi na mziki wangu tu. Ningekuwa nahitaji haya mambo ningeanza tu na makiki na manini, ningeanza kuposti wanawake kufanya nini, watu wangenizoea kwenye staili hiyo. Lakini nimewazoesha kwa staili nyingine tofauti tofauti kabisa na kwa makusudi, ili watu wawe concentrate kwenye mziki naofanya, kwa sababu naamini mimi mziki naofanya ni mkubwa sana, watu wanaweza kuufuatilia na wasiumalize. So usiseme kwamba nafanya mziki tu afu wanahitaji kitu extra. Mziki wangu wenyewe una kitu extra. Ukikaa ukisikiza kwa makini unapata vitu vingi sana ndani yake.
Okay, la mwisho ila hapa Ibra, Conboi ni mwanao sana, mshikaji wako sana. Conboi miezi nyuma, mwaka mmoja miwili, alikuwa na kuna maneno kama yako ambayo umeyakataa hapa, umeyadeny, umeignore kwamba mlikuwa mpewi zile credit mlizopewa. Sasa hivi kidogo tunamuona Conboi kama ameanza kuprove watu wrong, sasa hivi anafanya vizuri, ngoma zinafanya vizuri kwenye chati. Sasa mimi najua hutakiwi kumzungumzia mwenzio, lakini mimi ningependa tu wananchi kupitia GTV wafahamu Conboi mwanao una maneno gani ya kumpa shout out na vitu kama hizo, kwa sababu sasa hivi anafanya vizuri sana na ni mwanao sana.
Na mimi nadhani nimeongea kitu kizuri sana. Ufanyaji, kitu ambacho nimefanya Conboi afanye vizuri. Hajafanya trend, hajafanya kick, wala hajawa karibu na wasanii kama unavyosema kuna ukiwa mbali na wasanii kuna kitu unakosa. Ni ile content yake, muziki wake aliofanya, vitu alivyozungumza kwenye muziki, vitu ambavyo vina relate na wananchi moja kwa moja, watu wa kawaida moja kwa moja, mahasla moja kwa moja. Yaani muziki mzuri unaenda tu, au sio? Na sio project ya kwanza Till I Die, ameshatoa project kadhaa nyuma. Kwa hiyo unaona muendelezo wake umemfanya deserve kuwa kwenye nafasi ambayo yupo sasa hivi. Kwa hiyo cha msingi ninachomshauri mwanangu aendelee kukaza, au sio, asimamie pale pale kwenye misimamo yake, atoe project za kutosha. That's it, hamna maajabu mengine yoyote.
Neno la mwisho la kuongea na wananchi kupitia GTV.
Cha msingi waende YouTube pale, video imepanda leo asubuhi sana. Waende kwa ambao hawaja subscribe bado, natumia Ibra Nation, waka subscribe, waka comment, waka like, waka enjoy video.
Kwenye GTV na kwenye kila exclusive interview waga tunamalizaga na kitu kinaitwa Fun Zone. Hii ni sehemu ambapo star yetu kwa siku hiyo tunampa challenge kidogo. Leo mi kwenye upande wangu nina challenge hii hapa. Ningependa kufahamu brain storage yako ikoje. Iringa ni mkoa ambao upo katika bara gani?
Afrika.
Bara la Afrika. Tumemaliza hivyo na Ibra Nation kwenye exclusive interview kupitia hapa GTV. Big shout out kwa ambaye umekuwa na sisi toka mwanzo mpaka hapa, lakini big shout out kwa mwanaitu Ibra Nation kwa kutuzawadia hizi dakika ambazo tulikuwa naye hapa. Big shout out kwa cameraman wetu Charles kwa video kali, lakini big shout out kwa CEO wote wa GTV, lakini pia nyie ambao mnatuona hapa kupitia GTV. Mimi naitwa Mix Me the super duper presenting Town Squeeze Inter Dracula Salpet 9395. Next time is gonna be a good day. Cha msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bless.
Yo, unaitwa Ibra Nation, unaangalia GTV, au sio? Usisahau kusubscribe. Peace out.